Unaweza kusema Simba Sport Club peke yao ndio wapo kwenye maandalizi mazito kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Vipers. Kumbe hata wageni wao nao wapo kwenye maandalizi mazito sana kuelekea katika mchezo huo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na wazungumzia timu ya Vipers Sport Club kutokea pale nchini Uganda. Usiku wa tarehe 6 kuamkia usiku wa leo tarehe 7, timu ya Vipers walikuwa wakipiga tizi zito sana katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa, tayari kujiweka sawa katika mchezo wao wa kimataifa wa siku hii ya leo, ambapo watakuwa wakipiga dhidi ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika mwendelezo wa mashindano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika. Kama mnavyojua, Vipers nao wanazihitaji alama tatu muhimu kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Wenyewe nakwambia kama wao Simba waliweza kuzichukua alama tatu kule nchini Uganda, kwa nini sisi tushindwe kuzichukua hapa Tanzania? Hao ni Vipers wenyewe walikuwa wakisema namna hiyo. Ila siku hii ya leo ndio ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wengi na wapenzi wengi wa soka kuhusiana na mchezo huu kati ya Simba Sport Club akiwa ni mwenyeji wa timu ya Vipers kutokea pale nchini Uganda, ambapo mchezo huo unatarajiwa kupigwa majira ya saa 1 kamili za usiku katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa. Bwana, unaambiwa leo hapatoshi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Umeona? So usiku wa jana bwana, kama nilivyokuambia, timu ya Vipers nao walikuwa kwenye maandalizi mazito sana wakijiwina kuelekea katika mchezo huo wao wa kimataifa dhidi ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mchezo huo unapigwa leo tarehe 7 ya mwezi huu wa 3 mwaka 2023. Ni kuomba endelee kufuatilia Ima Digital TV kwa habari mbalimbali za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Usisahau kusubscribe YouTube channel hii ili kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu zote za kimichezo.